We had to take a break juu huko mambo ilichemka vibaya sana. Huyu ndugu yangu huyu.
Eh, jamani.
Kidogo tunakushuku kidogo, tuambie kidogo.
Mimi niko on, nini shida yenu?
So I have a question, guys. I have a question, eh?
Aha.
Si wasichana mmelelewa nini? So kuna hii trending kink. Sijui mbona wasiupenda. Okay, it's according to my research on net. Eh? Wase seme uko na chali, si ndio? Ati nakwambia utafute dem mwingine mfanyane mavitu wakiwatch.
Oh, threesome.
Yeah, you know.
Threesomes. Okay.
Yeah.
Watu wanafanyana hivyo.
Yeah, like unapata like in a relationship maybe let's say the guy yuko ame lose hiyo interests.
Kai. Where are we heading?
Well, yes, kwa dem sasa yake.
Kwa dem.
So anaambia dem yake, cheki, tafuta dem mwingine. Na hapo actually that is where I see mademu wana turn into lesbians or bisexuals.
Hai.
Juu niambie, tell me why a guy you're having threesomes and you guys, you're
I think ndio maana.
Another
in love.
Hapa mtu hii ni nguvu.
question.
Kwanza plus na pia cheating pia.
Ah, ah.
Kuna cheating hapo.
Ah, uongo.
I think ndio maana.
Kwa nini unaleta third party kwa relationship
Na si wewe
Cheki, si
yako?
umekubali.
nilikuambia, tulikuambia. Tuletee moja tupige threesome.
Si wewe umekubali, si ulikubali.
Unajua sikia cheating.
Lakini mbona boy ndo analeta? Basi pia basi inafaa kukua two way. Kama umeniitisha dem, basi kuja pia na boy.
Wow.
Ikuwe
Eh, nini
Staki.
hivyo, ikuwe hivyo basi.
Imagine, hebu naangalia kitu ya angalia, naona kitu ya huyu.
wewe? Hakuna siku.
Angalia.
Ama
Wewe
We kwa nini hutaki nione ingine kama hiyo yako?
Alafu guys,
ah,
hiyo hapana, hiyo hapana.
hebu msikie, no wonder nasikianga fununu, no wonder kuna kwanga ati threesome dating ya watu LGBTQ.
There is some dating.
Yeah.
Yeah, exactly.
Kai, mimi nakwambia, mnajua mnanipea vitu zingine sijaisikia.
Kwani mnakuwa mnasikia vitu mingi wewe.
Kuna two guys and one lady ama two ladies na
Lakini kwa threesome,
Eh, threesome acha iko balance bana.
ah, uongo.
Lakini threesome inafaa kukua like a 50. Hakuna venye boy unataka mademu wawili, lakini mimi nikisema nataka machali wawili unajam.
Eh, ndugu yangu stima ikipotea.
Lazima tukue fair.
Stima ikipotea. Watagoshoto
Ahai.
Lazima tukue fair.
ashaenda. Eh, hapana.
Ai, mi hapana, mi mniruhusu tu nitoke.
Simlo ni msolombo inarusha spot.
Hiyo tu ya mimi siwezi taka.
So basi threesome hazifai kukua basi.
Kuna hivi stima hivi unapata mko na boys goshoto alienda.
Eh.
Eh, hapana.
Hiyo maneno.
Huko mna usikia hata kuna nini?
Ah, but sio inakuwaga ka fetish ama?
I think ni kama fetish, yeah.
Si ni fetish, it's between you decide useme.
Lakini wewe ukikubali haufai kuteta.
Eh, kama umekubali it's upon you.
Na kama nimekubali pia yeye anafaa kukubali if I need another person in there.
Oh.
And then
Wewe ni wangu, mimi ndo na manage hapa.
Hapa basi hiyo story iishe. Ati
Alafu sasa kitu funny ni kwa LGBTQ threesome yote inaweza kuwa three men straight pa
Mimi ndo we.
Hiyo ni gangbang.
kuna dem.
Hiyo ni gangbang walai.
hiyo ni hiyo nayo si.
Mimi kuna story
Hiyo ni
Hiyo.
niliona,
gangbang.
Aha.
nilikuwa ya maboy wa, ni walikuwa wanasema ni boy ngapi? 6 men.
Eh, ulicheki hiyo kitu?
Six men. Hiyo ni OG mtu wangu.
Hiyo ni oji walai.
Six men.
Gosho dem moja.
Ah ah.
Six men
Dem moja.
Ah ah.
Ai, Mejja
bila goshodo.
6 men.
uko sure hiyo si tu ulikuwa una watch?
Six men.
We, si wewe.
Uko sure kwa Pornhub
Usoni.
Ah ah, zizi.
wewe?
Angere, hiyo uliona wapi?
Mimi ni story naona hizi story mtu mse anaanza kusema za TikTok active alienda hiyo experience. Ni mjamaa alikuwa campus. Sasa ni ile design yenye amepatana na ntango aje na beshte yake, akamwambia Friday watokee kuna form. So now vile tunaweza kuambia we cheki Friday tunaishia mahali. Huyo boy ni first year, alikuwa first year, hajazoea kupelekwa sherehe. Yaani pia acha nijaribu hii kitu ya sherehe, maybe hii kitu ni sawa, ni fit. Jali hiyo alikuwa mtu anapenda kusoma. Huyo kijana alienda akapata madem, hakuna madem. Alipata hiyo masaa alikuwa maboy wanne. Sasa akauliza beshte, anajua sasa alikuwa anajua ni bash. Bash obvious kuna madem.
Sabash wapi? House party.
Eh, house party.
Red flag ya kwanza.
Eh, manzee maboyo yao na kuna dem.
Maboy ni wanne hiyo masaa.
Aha.
Huyo boy akakuwa na kitu. Ime kitu saa 3 usiku hapo. Akauliza, kwani mademu wafiki? Hakuna mtu alimjibu. Maboy wawili wakaingia. Ilikuwa
Wengine damn.
Oh.
wengine wawili wakaingia wakakuwa 6.
Cockfest.
Sasa wapo watu wasi wakaanza kukata, wakakata, wakakata. Huyo boy akapata lights zimechange. Zikakuwa ni za red ama ni za blue?
Red. Si ndio?
Oh, ni red.
Hizo hizo.
Inakuanga either red ama blue.
Ooh, gonna be a party.
Yeah. Huyo boy sijui ni game gani alikuwa anacheza juu mimi hawezi niambia ni game ya kutoana nguo mko wanaume.
Apparently.
Jameni.
Mnatoanaje nguo?
Ati niona ile sijui spin the bottle. Ati walikuwa wanacheza game.
Wanaume wakiwa
Ikikufikia una undress, una undress.
Wanaume. What the hell?
naye mbona sasa alikubali?
Huyu boys aliona red flag mara ya kwanza na anataka kunini.
Huo zi alikuwa anataka, huo alikuwa anataka.
Huyu alikuwa anataka.
Zi, huyo kenye limlete hapo ni madem.
Si angetafuta
Akauliza,
Basi hakupata
huko.
si nyama wewe si utulie.
madem.
Ai, mimi siwezi.
Tulie, si mimi nakwambia hadi story haijafika nusu.
So ni tamaa yake ya kungoja madem ama?
Ehe.
Huyo ni kama aliambiwa kuna madem wanakam. Sasa si unajua huyu mwenye amekuinvite hataki kuonyesha ni ushoga direct, yani umeingizwa.
Ndio dem.
Ameingizwa, you know, the thing.
Yani maybe hapo ndio nyama hiyo siku. Lakini hataki kukuonyesha ndio upotee.
Hiyo ndio buffet.
So unaona hiyo design. Sasa boys aka hiyo mlango ikafungwa. Sasa boy ndo aka jump in akauliza, "Eh, rada, mimi mbona mnafunga mlango? Kwani hakuna madem?" Akaambiwa, "Mawe buda, huko sisi ni sisi tuko." Sasa boy akaambiwa, yeye akasema, "Nyinyi mnaweza fanya shit yenu, mimi sitasema anything."
Ndio goshodo.
Yeye alikuwa ready, yeye alikuwa amesema niekeni tu drink. Mimi acha tu nikunywe tu mimi juu mimi sitaki juu sijaifanya hii shit. Alikuwa honest kwa hajaifanya hiyo shit. Akapewa drink. Kijana ni kali tepwa. Alikuwa madawa.
Yo, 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 yo,
Mchele.
Kwa mchele yake safi pishori.
yo, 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 yo.
Anaamka asubuhi anasikia tu
What the hell?
Kwani how bad was it?
huku bro, wanaume ni watano.
Watano na msee ni mmoja, ni first time.
Anasikia the
Cheki.
But hiyo si ni rape, I swear, hiyo ni rape.
Eh, that's rape.
That's rape.
Alafu sasa ndo acha nikustue.
Aha.
Kenye ilifanya huyu boy alianza kusema ati alibambika.
What the hell? Kumaanisha ameifanya, si ndio?
So alikuwa anataka, so aliona si
Hajafanya, hii ni ile ameintroduciwa.
Si ndio hiyo story yangu yenye nilikuwa nilileta.
Meja tulikuwa tunakushow kulikuwa na red flags like aliona hakuna madem, mbona akangoja hiyo time
Ndio hiyo nilikuwa naileta.
Ndio nakwambia nilikwambia
yote?
Alikuwa anadai, si ndio?
Alikuwa anataka, alikuwa anataka, alikuwa anataka, guys.
aliambiwa. Hakuwa anataka guy. Wewe, yeah, susikie.
Guys.
Haku
Mnanibamba. Mnanibamba.
Meja, nikuulize.
Swali story yangu nilileta hivi, maybe msee alibakwa, unasikia amesema aje alibambika.
Eh? Niwaulize. Eh?
Asubuhi yeye ndo anakuja kupeana story.
Alisema alibambika.
Alibambika na vile alifanyiwa.
Ni moto.
What the hell?
Eh, manze, wa.
Sasa mimi nataka uniambie huyo ataipenda madem tena.
Ai, hawezi.
Si ndio hiyo story yangu yenye nilikuwa
Aya,
Hawezi,
naleta ukaanza kusema ati
Hiyo kwanza
hawezi, to be honest, hawezi.
mimi muoni vizuri, haezi.
officially huyo ni femme. Huyo ni femme sasa. Huyo atakuwa ki
By the funniest thing,
Not unless akue maybe na ule dem tu ile ya kuficha white.
nani?
Dem.
Yeah.
As in tu ile ya kuficha white, but there is nothing intercourse, they are not doing anything. Yake
Asha bako hiyo watu watano.
God damn.
si ni wao tu walijua na yeye, nani mwingine anajua?
Si ndio? Eh, hakuna mtu mwingine anajua.
Akipigiwa simu haizi kat. Alisema alikuwa anapigiwa. Alisha
Anaishia.
Aya, sawa, a moment.
change akakuwa shoga.
So nikuulize.
Unakumbuka?
Na alikuwa na manzi.
So yeye ndo anakuwa kama like kadem.
Yeye ni first year. Yeye sasa hapa yeye ndo yeye ndo
Yeye ndo goshodo alikuwa anangojea kwa hiyo mbogi.
Kafresha.
sasa hao wengine ni third year, kulikuwa na third year, alikuwa sema walikuwa watano, third, walikuwa na third year watatu, fourth year mmoja na yeye.
Yo.
Eh. Ogopa.
Something like that.
Wa.
Yeah, but that shit is so
Lakini
Sasa yeye first year ndo ilikuwa nyama.
disgusting.
We.
second year.
Akakuwa mwenyeji, si ndio?
Mimi sijui wewe.
Oh.
Second year akakuwa nini? Simba, si ndio?
Akakuwa ndo host.
Kaa hiyo.
Eh.
Akakuwa PDD sasa.
Wow, akakuwa didi mwenyewe.
Sasa hapa yeye sasa ndo yeye huitwa.
Also ni kama kadem.
Ule kusema ashakuwa escort.
Sasa yeye si ndio bro?
God damn.
Hapa huyo tena Kenya anajua tena yeye Kenya alikubali ni ganji. Hao watu walikuwa wanampea do.
Oh, so ni kama now I get it.
But ni ganji.
Juu tena inaweza kuwa huyu boy, mimi naweza sema inaweza kuwa huyu boy alikuwa na shida ya do.
Hiyo ni do tu. Eh, ni kweli.
Juu kama useme msee akwambie nakupea 500K. We come to chill na wewe. Haja kwa nyamaza
Hawezi kataa.
Wewe ngoja.
wewe kwanza, tulia wewe, utulie.
Tulia manzi, pangwa.
Wewe tulia. Amekupea, amekwambia we leo come, leo pull up. Let's Saturday we pull up. Nitakutumia do, amekutumia hadi cab. Sasa unashangaa mwanaume na unatumiwa cab.
Kila ule
Kadem.
We come. I will sort everything.
everything.
Mmefika hapo, wewe uko unajua umeenda kufanya. Maybe ule ambao na beshte, mseme beshte yako amekulink. Amekwambia we ule boy unamfikie. Wewe juu uko desperate hauna ganji na hujui utafanya nini, unaenda.
Mbona na feeling hizo vitu ni kama cultish in a way.
Of course they are.
No, they are not cultish. They are not cultish.
Hii ni ushetani, udaimono.
They are.
Udaimono.
They're kind of cultish.
They are.
Like how?
Hiyo ilikuwa
Acha tuilete the same thing.
How? Yeah.
Justin Bieber alikuwa star.
True.
The moment walienda hizo freaky party na P Diddy, what happened to him?
But I think hiyo ilikuwanga trauma tu.
Maneno.
But kuna guys wengi, listen, kuna
Ah, ngoja.
Ndio.
guys wengi sana and they're still making it in life. Hata kama
But
ujinga, ukumbavu.
aya,
actually Meja,
We.
ngoja, ngoja. Tulia, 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 tulia.
Meja, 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 Meja.
Ah ah. Situlii, mimi natulia.
Acha niulize swali. Wacha
Mbona mnaniambia nitulie kwa hii kitu kama hii?
We.
yeye ndo ametupatia nini yote, like everything.
Ehe, like exactly.
Let me ask you, wacha tuilete in a reality way. Amekupatia hiyo that thing. Would you break your virginity for that stupid thing?
Oh, oh. Ah, oh.
Lakini unajua kuna boy mahali anasikiza hii nini na anasema
Seme.
Eh.
anaweza ishia
500, unajua kuna mtu anaweza 500K.
Meja. Meja.
500K kwani
Nusu milioni mtu wangu.
Meja, tuseme mita 2 zimewekelewa kwa meza, huwezi.
una dakika kadhaa tu hivi mita inaingia.
Yeah?
Mi ndugu yangu, mi wacha ni maintain
Tuseme mita 2 niulize.
Aha.
virginity yangu, mi niko on.
Niulize, this is to these guys. Mita 2 ekelewe hapa, mwezi.
Staki, staki, staki.
Unajua utageuza ukose kupenda unaona vile unapitaga hivi mademo akipita unawaangalia. Utakuwa ushageuza, utakuwa unaangalia
Hatunawaangalia.
Cheki.
majaji.
Ah, cheki.
Acha mambo wewe. Hujalani kwa hiyo story Mejja ametupea. Boys alisema alisikia
Na mpaka akasema alipenda sana.
Aliibia,
hiyo story.
Alipenda.
alidai.
Alipenda juu ya do.
Alipenda.
Ni kama mahozo wa Kanairo bana.
Hata kama saa zingine ni do, imagine unaenda kusikia uchungu. So meaning alilike na pia akalike do na akaona hiyo ndio the line anafaa kukua.
By the way, story ya gayism mi naonanga ikiwa it's a thing.
Mbona mnaongelelea ugay na muongelelea ules na ubaiste?
Usikii pia ubele.
Yaani kwani LGBTQ ni nini jameni?
Like generally.
Like ya malesbo hata tushinde hapa tukibanja haiwezi saidika, lakini ya magay ai.
Cheki, yaani nyamaza. First of all, LGBTQ ndio shetani.
Yeah, very true.
And it's
Everything
Very true.
cultish.
Hiyo ni kitu juu
inakuwaga is cult.
And it's so disgusting.
kitambo kukuwa nayo. Sijui kitu ilitoka wapi.
Sodom.
The whites ndo walileta.
Hapana, wewe. Hao watu hao wazungu ndo wametufogodha.
Yeah, the whites. Exactly.
Hii ni kufogodhwa.
Unajua nilisikia ati
Kuna kama Afrika kalifanya ile kitu ika.
Kai.
kalifanyia ile kitu.
Lakini bado Sodom na Gomora
Sijui.
Okay, kulikuwa ni so zilianzanga tu from kitambo.
kulikuwa na hizo shida. Hiyo ni ile kitu iliisha, hiyo iliisha.
Hizo stories za Bible, so wanazirelate.
Wewe ulikuwa kitambo.
Sikuwa.
Na ni nini?
But
Mimi
But tulisoma
ulisoma nini?
sikusoma, sitaki kukumbuka.
Okay, but okay, that ya nimesema it's just a joke, but kitu imeharibu everything ni internet.
Oh God.
Watu wamejulia hiyo kitu through
Yeah.
exactly.
internet.
And the love for money.
Hiyo ndio bas.
Yeah.
Dangers of internet.
Exactly.
So mayouth muko bado desperate ni tangu aje kuwa desperate inaweza fanya una do that shit.
Ogopa.
Alafu pia naweza sema na story na malesbian, most ladies wanaonanga nikikuwa na dem mwenzangu nitapata ile emotional support. Unajua madem na madem.
Nini unapata nini hapo?
So relax Mejja. Unajua madem na madem wao wanasikizana and I feel like girls we have good heart.
Mimi kitu
Si kama venye unaweza
You have good hearts na yeti nyinyi wenyewe mnaweza chitiana nyinyi wenyewe mkiwa malesbo.
Alafu pia nikwambie pia kuna another thing ye nime ina circle around ati ku avoid ati a ball
Lakini kuna hiyo emotional support.
Yeah.
una nini
Yeah, trust. But si pia uko na boy na wewe ni dem, si pia si kuna contraceptives, I
una siza.
guy.
mean.
Mko tu makasi
Guy.
But
tu, mko zone.
Nyinyi mnasikia kenye mnaongea nyinyi?
basically
Unajisikia kenye unasema?
Ni research, ni mneti, si sisi, ni mneti.
Acha ni guy.
Ukiwa high school, I know high school ilikuwa na hizo story nyingi.
Yeah. Hebu fanya hivi. Factors that nini zinafanyanga mademu akuwe malele uone kama itakuwa factor.
Ukiwa high school wewe ushaji encounter na malesbo?
Mimi nishaiona shoga. Hivi Mungu moja.
Hapo ndo nilikuwa
Yeah, high school
High school
nawachukia kama
yetu pia
nishaipa.
devil.
ilikuwanga na hizo stories sana.
Lakini kwetu ilikuwa mbaya.
Usikii kuna
Walai.
Unajua ni ile enzi ma form 4 ilikuwa ma form 4. Achana na hii enzi ya ile enzi ya yetu.
Yeah,
Kuna ile time ma form 4 ilikuwa au ndo yani Jacom, yani ule bazu.
Ule huh?
na ma form 3.
Achana na ma form 3.
Yeah.
Form 4 ndo alikuwa kusema. Sasa hiyo day mimi nilikuwa form 1. Ilikuwa ni saa tu. Mimi nilikuwa nimeenda kufua. Hizo kuna saa shule yetu ilikuwa na choo za huko chini. Sasa mimi na beshte yangu tulikuwa tunafanya sasa zile vako za ma form 1 sijui nini nini. Mmeenda mkafulia hiyo pande nyingine. Mimi kusikia dakika kadhaa hivi zile hizo choo za huko chini napata ma form 4 nilikuwa tunasikia tu ku ku.
Hey, manze.
Sasa mimi
mbaya.
Tulia. Usiharibu, hii ni mchele.
Position.
This is tea.
This is some tea.
Wewe.
Pour the tea.
Hey.
Pour it.
Mimi sijui au huyo nitangu aje au mabo alikuwa anafanya. Mimi nikaendelea sasa jua tu ile tu inaendelea.
yeah.
Sasa sijui jeshi ingine ya form 4 ilikuwa toka lab, walikuwa wametoka kufanya practicals. Sasa nikawa kwa hizo choo. Mimi dakika kidogo hivi naona watu wanainuliwa mangumi.
Wow.
Fuck.
Unajua baiskeli hakunanga kuhurumia. Hapo ni videvu zitembee.
Bye.
Mkundu. Acha tu niseme mkundu.
Tele nayo.
Nini unafanya kwanza, nini unafind interesting kwa hiyo part? Hiyo ni digestive system.
Nyama jo.
Exactly. Na zote chafu.
Hiyo si private part.
Nasukuma vitu zingine
But
Sasa acha
bana.
some things they are so disgusting and so ewish.
nikuambie, naona in high school kwetu sasa the funny thing ilikuwa sister school. In a disgusting way, it's very disgusting. Kuna mademu wawili wali ilikuwa 6 a.m., ilikuwa preps. Mademu wawili akatoka choo. Si unajua tu teacher on duty akaenda mpaka choo.
Mpenzi mtazamaji.
Alisikia
Ah, cheki. Ah, cheki. Cheki huyu. Cheki. Ah, wewe acha.
Wewe unachoma sasa.
Hai.
nakwambia walianikwa vile wako tukaassembliwa, ulisikia tu nilisikia tu nini bell ikiring krrrr, tukaassembliwa hapo kwa ground ati tuwaone.
Hii ni viboko. Hii ni
These my friend, they were expelled. Alafu scenario ingine hapo kila usiku nilikuwa nasikia kacha kacha kacha
But hii story ya ma LGBTQ inakuwa story ya mababi. Mababi ndo wanakuanga na hii ufala.
Lakini unaona
Mababi.
Mababi.
ugeto.
Hawananga, yeah.
Uko sure?
Very true. Ni ukweli.
Nionyeshe.
Yeah.
Nionyeshe.
Kuna dem high school kalikuwa one of that nini hiyo
Huyo ni mwenye anataka kupanda class yenye afanane na huyo.
Huo ni yes, exactly.
Hiyo ni bisexual.
Unaona mwenye ametoka ghetto hivi ghetto.
Zi hawezi.
Hawezi.
Kuna shit zenye wase wa ghetto wafanya.
Yaani unajua huko hiyo life ya ghetto iko na uhardcore.
Exactly.
Hiyo uko na yeye na uko na roho, wewe ni roho juu. Ndio unapatanga huko ndo maodi wanatoka. Unajua odi. Wewe ngoma yako cheki.
Tunajua madem.
Ndio tenje. Hivyo sasa unajua hadi bado mademu unaweza unaposushiwa na mademu. Yaani ma head, yaani hao ndio mademu kuruka juu. Nikikumbuka high school kuna mademu shule nyingine walikuwa wanaita mat. Hizi manyanga wanaziita na wanahakikisha wamejaza mademu.
Walai.
Unapata demu amevaa petco.
Kama gera.
Hiyo ni boy.
Bas.
Hiyo ni morio.
Ala.
Hiyo ni morio.
Au uniambie dem kama huyo atakuwaje less? Ule dem
Unajua
Haizi
mwenye anatambua chali yake, anatambua chali yake ni ile mimi natambua boy wangu huyo.
Tabia zake haziko juu sana.
Mwana analetea jaba, anamtambua.
Na ameniletea jaba.
do you know the irony part ni nini? Au mababi mnasema ni malili, au sasa ndio wana insinuating mademu wa ghetto ndio wanakuanga malele cause they are masculine.
Si ndio sana ndio nakwambia unaona ukipata huyo dem ni seme anataka kuwa na hiyo level. Unajua si ile pia pressure high school. Kuna vile msee anataka mimi nataka kuwa kama ule dem. Huyo dem life yake inanibamba yani tu.
Exactly. Anakuinspire.
Juu hadi huyo dem si atakupea ganji. Hiyo ni kitu iko, lazima akupee ganji.
By the way, ina make sense.
Manze.
Lazima akupee.
Huwezi niambia ati babi ameenda kutafuta demu wa ghetto. Yeye anatafuta hiyo masculinity yenye kwa demu. Huyu demu anatafuta kibenje. Yeye atakupatia yenye unataka lakini yeye anataka kibenje ijae.
Ka?
Ati kadem kamoja kadanganyiliwa, ati hivyo ndio aliambia mode, ati ni practice ya
Wa nimekumbuka madem shule yenu mlikuwa mnajipata hizi story. Mimi nishaisikia beshte yangu aliniambia dem anaenda anaiba test tube kwa lab.
Hai, hai.
Oh yeah, then
Alafu ina break.
anajidida nayo, ndio.
Ushaisikia?
exactly. Nishisikia story kama hizo, yeah, like.
Si ilikuwa kwa news
And then that thing is glass.
Mimi niko na hiyo tu yenye hiyo ya test tube.
Sasa ni masturbation.
Nilikuwa na scroll TikTok, susikie.
Sasa unajibaka.
Nilikuwa na scroll TikTok. Hadi ni juzi nikasikia story nyingine hapo, boy fulani alibanga. Unajua sasa shule ya boys hawezi hizo vitu si ati zina unajua za mademu zinaweza fungiwa. Boy tu ziko hapo. Huyo boy alikuwa shoga.
The hell?
So unajua tu kenye alifanya tu nayo.
Wase tulikuwa nuka tu mafi.
About to go down.
Wa, god damn.
Ah, cheki wewe.
Nanyi mlisikia kitu ili trend nini? Ilikuwa Mirana ama Lumumba Drive.
Guy, Mungu wangu.
Ati damu ilikuwa
We, nakuambia dry spell ni mbaya, wacha sasa niwaambie.
Wow.
Yeah. Na ilikuwa kwa news, I think so. Kuna msichana drive anajibaka na kitu yake, hiyo kitu iko kwa charging akanini.
Hey.
Alishaka nini?
Nazi.
Yaani hiyo kitu bado ni dangerous.
Akadedi.
Lakini watu waache kujibaka. Kujibaka si poa.
Kujibaka bana si ya kila mtu.
Kujibaka si vizuri, watu waache kujibaka.
Nimecheki Alishaka nini anajibaka hadi anazima.
Wa manze.
We.
Anaingia.
Hivyo ndio tunakunasa, umejuaje?
We.
Mnanibamba as if wewe hujui Alishaka
Umejuaje?
Mimi simjui.
nini? Stop.
Hata mimi simjui.
Ah, very nice.
Who is
Hata mimi
Mimi namjua.
that?
Let me tell
Who is
what the
you.
that?
hell is that?
Let me tell you now. The table is mine.
Hey.
Let me tell you. Alisha Kanini ni goshodo fulani.
Acha kumuongelelea.
Buda ako na toolbox. Unasikia tu unamng'ama. Buda ako na toolbox.
Cheki, acha na hiyo story. Hiyo story huo.
Wa
Like, unaelewa venye unasema?
Hiyo tu ni kama uta encourage mse mwingine.
manze aende aka
Unapata ati
Mi, kwani
Hivyo ndio
OnlyFans.
am I the one like
hivyo ndio unanasa watu wa OnlyFans na Telegram huko.
haina shida.
Ndio hawa. Huyu hapa mmoja wao.
Mimi siwezi
Nenda kwa support.
ona msee ameandika ati someone amedecide kutu unite nikose kwenda kuona.
Guy.
What the hell?
Guy.
Siwezi kosa kwenda kuona.
Wa Juju unapenda ngwati.
Mbona sasa surely?
Unajua tu kweli unapenda.
Unapenda archaeology wewe, unapenda ngwati.
Nakaa nginyo, wanamekaa tu nginyo. Nakaa Alejandro. Nyi mmeenda, nyi endeni tu muone.
Mungu wangu.
But on a serious note, tuongee tu ukweli.
Hapana.
Si you know Alisha Kanini? Si unamjua? Si unamjua?
Mimi simjui.
Hata usimjue, leta tuangalie simu yako
Simjui. Ndio hiyo.
But si yako biashara.
nini yake.
Yako busy.
Yeah, yako biz.
But I was giving the example venye wewe umetoka kutuambia venye ule dem alitumia the machine alafu then akazima.
Yako biz.
Si akazima hii kitu na
No man, it's
Akadedi,
Alidedi.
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 But Alisha Kanini anatumia hizi vitu anazima like unaona ushaona msee anazimia juu ya kusikia utamu.
Hizi sana zima aje. Hebu tu describe juu ni umeona hiyo kitu.
Socks, mimi najidescribe
Demonstrate.
The thing is, usikie.
As in una faint.
The thing is ni wase warudi tu church.
Manze.
Wewe bana kanisa muhimu. Unaenda kanisa?
Once in a while.
Shetani anakuandamanga hivi. Ile siku jackpot itaingia. Oh.
But mi kwenda church imaanishi ati uko kwa God ama nini.
Mi naendanga kanisa. But do you know one thing?
Haimaanishi hivyo.
Ni faith yako bado.
Going to church
Unajua inaweza kuwa unapreachia
Exactly, exactly.
doesn't mean anything.
msee na yeye hayuko hapo.
Kanisani kumejaa biashara furthermore. So yeah.
Malai.
Yeah.
Let me tell you something. There can be 50 people in church on mashoga wamejaa huko, but wameenda kusema amen, hallelujah.
Guy. We. Kufanya nini kanisa na yani shoga?
Ujai kai
Nimeenda kutafuta nini?
Tunaenda kutafuta, tunaenda
kwenda
Uzima wa
kutafuta
kutafuta salvation.
milele.
uzima wa milele.
Haukuona hata ukuona pia nini hao watu wako busy kama Alishaka nini Marion huyu mwenye alitrend nini
Bana kuna huyu dem
Bana, si
last year,
alikuwa
ndio?
alienda kwa nini church ya Kanyari.
Sisi ako kwa church bado.
Siende kwa church ya Kanyari.
Niulize aliokoka, yes. Uliona birthday yake alifanya nini?
Sikuona birthday yake.
Champagne.
Alienda buffet
So
Moet, alikuwa na Moet.
alirudi.
Moet, so si ni champagne.
Usha give your life to Christ jameni. Unafanya nini na pombe?
Wacha nikwambie kitu moja Mejja. Me what I believe ni kuokoka si kuboeka. That is what I know.
Thank you, my sister.
Yes.
Plus hata tena siku
Clock that tea.
Lottie.
Kuokoka si kuboeka. And it doesn't mean ati juu nimeenda nikachukua champagne yangu ama wine yangu. Furthermore, hadi kwa Bible si kumeandikwa wine it's good for the digestion.
Yes.
Do not drink divine.
Wait a minute.
The Lord shall say.
Wait a minute.
Proverbs chapter 13 verse 3.
Wait, wait.
I will say it.
Hold on, hold on, my nigga.
Hiyo niko nayo.
Hold up, hold up, hold up, hold up.
Tulia. Hey.
About kusikia wine is the blood of Christ.
Tulia.
Kusikia wine.
Hapana, unaona
Wine.
Alafu tena
kuokoka it means your connection you with your God. See your connection you with church or your connection with what people
yeah.
Yes, thank you.
are saying.
Lakini
But then ina make sense.
That is what me I
Connection is spiritual, si
mbona
believe.
physical.
mnani attack?
Juu pia
Connection is spiritual, si physical.
Umeanza kutuingilia.
wote umeweza kutuattack.
Si ni ukweli. Divine, yani pombe, acha nikwambie. Hata naweza kufungulia Bible iko. Ni
Ah, wacha tumalize hii story.
Ni sawa, ni sawa.
Hii story hata tuko naleta story ya Bible. Venye wamesema. Kwa hiyo story ya church, it's between you and your God.
Yeah, exactly.
Yes.
Unaweza kuwa unafanya that upuzi, lakini before behind the scene unaenda una confess ama nini.
Mungu anaangalianga roho, angaliangi matendo yako. Looks at the heart.
Jesus, hivyo naona li a guy.
It's not between you and the community, it's between you and God.
Yeah. Yeah. Yes. Mungu
Yeah.
Mungu anaangalia soul.
anaangalianga roho. Si utakatifu wako wenye unashinda umeonyesha watu huku nje.
You can confess your sins to God. Si kwa priest huyo ati Catholic, my friend.
Exactly.
Yes, it's good, but mbona ndio waambie?
Sasa unaweza kuwa shoga na bado una
Hapana, hiyo no, hiyo hata si Bible.
No, it's unacceptable. Hiyo nimekubali.
Yo.
LGBT hiyo hapana, no, no, no,
Hiyo tu ndo ilikuwa nataka kujua.
Na hiyo maneno ya ushoga
no, no.
Sitaki juu sipendi. Hiyo ni nini?
Basically ushoga ni mambo ya cult, mambo ushebedu, mambo ufal.
Ushebedeng.
bana.
Hey.
Manze.
Kwanza I don't know, hebu angalia hapo. Like niliona msee akifanya any gayism with you ana gain your energy. Ni kana chukua nyota yako.
Exactly. Ni soul ties pia.
Soul tie is a
Fucking.
Exactly,
soul tie.
Una attract energy, una
soul ties.
Hadi the normal sex we do.
absorb hiyo energy yako nayo.
Do you know inakuwaga na soul ties?
Yeah, it has soul ties, exactly.
Unaweza pata mimi tuseme for example I'm a bad person having sex with you. Uko na
Joji, nitachukua manuksi zako zote.
That's why unasikianga the moment mnafanya hiyo kitu spiritually you are one.
mko hivi.
Exactly. Yes, yes.
Ndio maana unapataga msee anatembea huku hivi, unashangaa ni nini amebeba hivi ma soul ties alichukua ya ule, ya huyu.
Exactly. Huyu, huyu.
Na ule jamaa wa Equatorial.
Gonga.
Huyu
Wewe amebeba ngapi?
Na alitoka jela by the way.
Akona ile tulikuwa tunajua 400, 400 videos. Kuna zingine hakuchukua.
Imagine. Akwa exactly.
Uliona za Egonga lakini ukuona za Kanini.
Hii ni ile yenye ilimbamba kabisa.
Au kuona za kanini tumekunaza sasa.
Hii ni ile tulili by the way.
But
Juu umesema huyo ya nitangu aje yenye unakuwa attached. Huyo alikuwa attached na sema 400 souls. Na bado kuna zingine.
Na kuna zingine za hatujui.
Enye hii ni ile yenye ilimbamba, siwezi hii naye post. We, hii nayo lilibamba.
Hii
Nilichukua hii.
Ilibamba.
yangu peke yangu.
What?
But then like sex is a soul tie thing. Mimi najua hiyo.
Lakini mimi nitaambia tu mayouth. Huku nje
Pia hadi mse mnararuana na yeye jua ni nani.
That's why mnaambiwanga huku nje you choose your partner wisely.
Trust, trust.
Ama unakaa single kwani kuna lazima nini?
msalimia.
Manze, single
Single.
Ndo wana entertain kujibaka hawa.
people.
Wewe.
Umekaa single.
We, sila we I'm God fearing, my friend.
Mse.
Eh?
Si, ukikuwa single si kumaanisha unaweza jibaka.
Unaona kazi yako ni kujibaka.
Thank you, my brother.
Ngoja, amesema kukua single.
Yes.
Si ndio?
Tunaongelea story ya kukua single. Tuelimishe zaidi umekuwa single alafu.
Like so unatulia una give it a break.
Mse, niulize, nataka uniambie wewe kabla usikie, nataka uniambie kabla uanze kujua mambo na sex.
Tulia hii ni yake, tulia hii ni yake.
Ulikuwa umekaa miaka ngapi?
Haya, wacha nikurudishe back. The moment ushajua sex na uifanya more than 3 to 4 times.
Mimi si wewe usiniangalie hivyo, angalia hao wengine.
Like how do you, like acha tuiseme, acha tuifanye ikuachana na hiyo story ya past, tuifanye ikiwa present. Umesema you be single. Yote unataka kusema you unataka kuleta a celibate mode.
One word, self control.
Exactly.
Ama kukuwa busy bado inaweza saidia.
The moment umeanza kunini unaanza ngwati.
Behind the scene, I wish nisikize tu hizi akili zenu.
Ah, hiyo ni kitu iko, tulia, hiyo ni kitu iko, hiyo
I wish nisikize hizi akili zenu.
Iko self
Yeah, self
ni kitu iko.
control.
control.
Yeah.
Self control hiyo ni
Ni kitu ya maana sana yeah.
Ai, yes, katai self control.
wewe uwezi, wewe tunakuona wewe uwezi.
Wewe tunakujua kama unajua mpaka mambo ya Alicia Kanini
Ni sawa.
Manze, ogopa.
jameni.
Funniest thing that nyinyi mnasema yangu, I don't know you're behind the scenes.
Hai.
Wewe kwetu
I don't know, mimi
Mimi
self esteem muhimu.
sijasema. Niambieni mbona mmesema mimi? Juu
juu
Juu ni wewe
nimeongea story.
unajiongea.
Huyu mtu ameongea story ya
umeuliza hiyo swali.
Mimi nimesema
gonga. Mbona mjamuingilia?
hiyo wewe.
Hiyo ili.
Acha kunigeuzia.
Aya, okay, hiyo ni by the way basi. Aya, sawa. Kuna celibate, si ndio?
Mhm.
Celibacy.
Yeah.
Celibacy.
Mtu ako unaongea celibacy jani, tuingie ndugu yangu, nisalimie tuingie.
Celibacy. Utaingia lakini.
Akusingia na mguu moja.
Kuna
Mimi ninajuaga utajisemesha umeingia celibacy. But the fact remains that hiyo siku ndo shetani anakuwekeleaga jackpot. Hiyo ndo unapata DMs zimeingia.
Hapo sasa ndo self control inaingilia.
inaingililianga sasa.
Mnaongea ni kama nyinyi watumishi wa Mungu.
Si seme wewe sio wewe
Na si ni ukweli.
Yeah.
ulijicommit, ndugu yangu, nataka
Aya, acha nikuulize.
Hiyo ndio moment Mungu anakutest.
ulijicommit ukasema uko umejicommit uko celibacy.
Nimejicommit. Ah, sikatai. Exactly. Wait, nisalimie. Wewe naona unanipata. Unanipata wewe. Mungu anakutestingi umeingia celibacy. Hiyo ndo self control imeingia. Unaweza kaa for how long na celibacy?
Mwaka ndugu yangu.
Mwaka.
Ndugu.
Unamsikiza hapa? Sasa point yangu ndio hiyo.
Mwaka.
Like kwa dem inakaa easier, but kwako wewe, wewe ushaonja kitu ya kususu.
Mimi sijaonja.
Wewe unatuona tuambie.
I'm still a virgin by the way.
Unaona ass kwa barabara uko sure uta nini?
I'm still a virgin.
Still a virgin, always a virgin.
Lakini bado
Clock that T.
umefanya. Lakini wenye umetoa nguo kwa akili ni wangapi?
Ah, wengi. Hiyo nani? Hiyo nani hajaifanya?
Do you guys undress the guys?
Aizi,
You don't?
Uongo.
sasa nakuandresaje surely?
Azi nikisema kuundress nasema msee tu apite tu hivi anakaa fiti.
Unafanya tuseme umefanya tu, tuseme umemade hivi. Tuseme usema oh gosh, fuck.
Okay, yeah, kuna hiyo,
Hey!
Unaona?
wacha hiyo kwanzia, kuna hiyo. Kuna hiyo.
Usikii mimi kwa mind yangu najiambiaga ati kwani si machali ndo tunakaanga hivi peke yetu, dem anakaa vizuri.
Si hadi si mademu utaona chali mwenye alikana kafitu useme oh, maana kapoa ako fiti. Like
Yeah.
Mama yangu, kumbe mmetubaka huku nje na hatujuagi.
yes, si ndio?
So inaweza kuwa dema alikuwa ana mark chali.
Eh, anakumark lakini hata isema but ashaika kumark.
Mbona inakuwa hard kwa madem kusema? Kwani hiyo kitu ni ngumu?
But nikwambia the funny thing, no dem akikumark, usikii atajibring hivi chali atajileta.
Si ni juu. But si dem ataenda ku approach
Wow. Mbona
Eh, chali
mwenyewe.
usiseme jameni?
atajileta.
Mbona tuende to the hard way?
Si ni juu tunataka kuapproachiwa.
Sisi ni watu wakubwa bana. Anakaa vizuri, niambie anakaa vizuri.
Wewe kuja tu unaambiwa nataka.
Nataka tu.
Simple.
But itakaa weird, itakaa weird.
Nataka sehemu telezi.
Itakaa weird how now, like sisi ni watu wakubwa.
Mejja wewe.
Okay, dem akiapproach chali inakaa desperate, alafu sluttish.
Inakaa very cringe. Trust. Very slut.
Yeah.
Shida yenu ni kenye mnafikiriaga kwa mind zenu.
Lakini si mwanaume ndo anafaa kujia mwanamdem like abasi mtangojanga wa nyi mtangojeanga juu mi siwezi make the
Hadi wewe si wewe ni mwanaume. Is it that hard majameni?
Alafu kitu tuli notice ni dem akiapproach chali, chali atabeba huyo dem fala.
first move. Like yeah.
Nategemea una approach nani?
Inaweza kuwa bado mimi nimekumark na nangoja hadi unikujie.
Mimi nangoja tu green light.
Kwani how shy are you Mejja ndo ngoje
First of all, mimi siko shy. I'm a very
Na mbona unangojea my first move as a lady?
Inaweza kuwa bado
Bana, hadi appearance yako ina determine.
Yo.
Usiku maishingi tu umebonda hivi ungoje mimi nikuje. Unishukishie self esteem, wewe jilete.
Nikwambie, niwaambie kitu. Kwanza, okay, ironically,
I will not lose my aura for that.
Oh please. Hata mimi I won't lose for that.
wacha
But yako iko hivi.
But it looks, no, it looks so romantic and so cute a guy akikuapproach like kama
niwaambie kitu.
Iliandikwa wapi?
mmemakiana that is.
Iliandikwa wapi ni mwanaume?
Wewe si ndo jua tu inakuanga hivyo.
Abu wacha niwashe ina niwasho ina ironical manner, susikie bana.
Are you listening to yourself?
Na ironical manner ni dem wana making the first move by showing the signs. Atu approaching but the signs tuna show.
Yeah, mimi nipatie hiyo sign, mimi niko sawa. Lakini sasa si ati ukue mimi nimekumark unakoga umenimark. Kila siku unakoga tu umemea place moja, the same position, the same posture. Sura hii sura yako tu iko umeuma tu ndimu, una expect aje?
Okay.
Nitakuja nikwambie naje msupa.
Unakaa jogopai.
Ati unakaja.
Wallahi kuna acha tulia.
Ouch.
Stay there. And mnaweza ongelea, mendelea kuongea tu hapo.
Nikuulize, like unajua unaweza maboys wenye kiu uogopa ni ati unaweza approach goshodo. Manze ya kutanda
Bana, hiyo.
In what terms, like venye anaongea ama
Azi, nimekam tu with a clean heart nakwambia hey ni aje, like that conversation.
Your looks, mniangalia vibaya.
Ah, lakini unajua Juji, kitu moja unafaa kuunderstand, kuna kwanga na wale mademo wanakwanga na resting bitch face. Hata kama ako in a good mood, ako na that resting bitch face always.
Yeah, I get that point.
Yeah.
But nimekwambia response yenye unanipea.
Oh. Sasa unamuondokea basi kama yuko interested.
And unajua venye kugather hiyo courage tu umeiweka. Jamani, ongea na huyu mtu, huyu mtu.
Na nataka uniambie.
Wazi. Na
Siakon. Huyu ni chali.
Eh, unakaa dem.
maybe that ningekuwa chali nigonge hiyo kitu nafeel nagonga chali mwenzangu.
Kuna mtu atagonga jameni.
Haezi
Uko sure
Kuna mtu.
amini.
Because men just hit anything kama iko na shimo, you just hit it.
si shoga.
No.
That is one thing I know with guys.
No.
Yeah.
Hii kitu Joji.
Wewe tuko na test bana.
Hii. Angalia. Nataka uangalie.
Kwanza the danger ni
Nimeiona.
Angalia, hebu angalia jameni.
pervert spot kitu kaa hiyo, ataenda agonge.
But maybe kuna boy mahali hii mahali ina mbamba sana.
Amemark.
Hii mahali anasema hii mahali ni yangu.
Huwa ni kutu inamsumbua. Unaona the moment itaisha atamka shangae.
Walai.
Mtaitoa
Kai Goliath amefanya nini kwa kitanda yangu?
Unajua kuna story ile bado tu nilisikia ya mjamaa alikuwa mbaya, alikuwa kutu na dem mwingine ong'ongo. Yaani dem anakaa. Anakaa tu.
Kiatu.
chali, iko na sura ya chali ama?
Unaona tu ile vile tu ile matope inaokotangwa ina.
Wa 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 wa.
We, we,
Meweza
Wewe
hata
kuwapasua.
unadunga,
usiendelee.
Mimi
unadunga.
Unadunga, I swear.
We, umeexaggerate.
hiyo ni kitu iko. Mimi nasema mimi nitaongea, mimi I will talk.
Huyu ni mtoto wa mtu tu unasema hiyo. Hizo ni njoti mbili zilishikana zikata.
Imagine.
Sasa ukisema hivyo,
And we are all created on God's image.
Susikie. Nataka uone tu vile.
Hell belongs to you.
wa ogopa.
Nataka uone vile hii kitu ilienda mbaya.
Aha.
Huyo boy alikuwa mbaya. Sasa juu akaona hizi hao watu hao mademu wengine watu warembo wamenikataa. Acha tu nifikie ule kwanza nitoe kutu one moja.
Kadogo tu.
Na ile shot moja ile mmekuwa mzazi.
Kadogo. Aha.
Huyo dem akasema atoi. Huyo chali alikuwa anaomba tu mtoto atoke akikaa yeye. Ile ana Mungu hivi alinanga sijui ni kuna place fulani wasio huenda kuomba. Mungu mtoto alitoka akikaa mama yake.
The hell?
God damn.
Na alimwambia hakuna pale unaenda jameni, ni mimi na wewe till eternity.
Hey.
Yaani mhurumii mtoto atacheza kalongolongo na nani?
Wa.
Huyo ndo anapeanga zile pasi za kukua mwizi.
Wa.
Wewe kuwa dogi. Ama kuwa
Ama ng'ombe.
yaani unaangalia hivi mtu anashangaa.
Are you
Kweli huyu acheza kalongolongo kweli.
Lakini saa zingine. Saa zingine.
Lakini mnaanza kuwa personal sana.
Unajua kuna roles za kalongolongo nazo zinakuanga different.
Manze.
Juu hauwezi pea mtu anakaa vibaya kuwa mama ama auntie.
Ndio maana unaambiwa choose wisely pia kwa
Walai.
Do you know, like, ulicheza hiyo game?
sura juu
Ulicheza hiyo game?
Kalongolongo.
Si ndio?
Ulicheza kalongolongo lakini kuna dufompara.
Ulikuwa una notice like mkicheza hiyo game
Wewe acha kunipima.
Kulikuwanga na specific person.
ulikuwa unatafuta the specific people.
Mimi nilikuwa mtoi kwa
Mimi nitakuwa baba na mimi hivyo.
Kwanza ile part yenye mnafanya ka wedding.
kalongolongo, we.
Ai.
Nataka kuniambia wewe hadi ujienda ujicheza au ujiingia kwa mto, ujiogelea kwa mto.
Yo. Ah, sijai, sijai, sijai.
Hao ni mababi sana.
Sijai.
Kuogelea kwa mto is who?
Sasa aje?
Ni be oh, hey, can never.
Wewe unakaa sijui unasema nini?
Hujui greatness wewe.
Imagine, believe it or not, sijawahi ingia kwa mto.
Mimi nishai.
Mi kama ni
Mimi hiyo ndio ilikuwa
Lakini hiyo
kuswim naenda kwa swimming
simu yangu.
ilikuwanga story ya maboy sana sana.
pool. Swimming pool, my friend.
Wango.
Like ni ngumu ungepatanga dem akifanya dufumpara ro.
Kuna dem tulikuwa tunaenda na wao.
Eh.
Do you know that that ka floating thing kanatembea kwa maji kanaitangwa aje?
Kwa floating thing with
Ile yenye naambiwa sijui ukiweka hapa ati itameesha nyonyo.
Hiyo yenye inakaaje ikuwe bigi.
Njorori.
Nilikuwa nataka hiyo jina la kizungu.
Unaona? Unaona?
So ulikuwa unaijua. Hiyo ndio
Zinajua, najua.
Ushajifanyia hiyo kitu hapa?
Ah, sijai.
Na wewe?
Zi.
wewe ushaiona?
Westa sema.
By the way, pia mimi nishaisikia kitu kama hiyo ati
Hebu tuulize,
Guy.
kakikuuma hivi zinakaa kama tadpoles tudogo
ushaikaona? Wewe uko mbaya.
Mimi nakwambia
tuna swim swim.
Unataka kuniambia
mimi.
Hizo vitu zitakuwa tu mamo, si ndio?
anajua lakini hajafanya.
Ah, nini hiyo?
Si they are mammals.
I don't know.
Yeah.
We ni reptiles.
Hizo si zinakuanga tadpoles
Nice.
Ni reptiles.
zile kama zikuwe frogs.
Hebu angalia uone.
Ama ni amphibians.
Nini hizo?
Ni tadpoles.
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 Like tule tutoto twa nini, tutoto twa
Njorori.
Inaitangwa Whittles nini?
frogs.
Hebu angalia jina yake.
Mimi sijui inaitwaje.
Leta simu yako. Shida yako ni
Hizo si amphibians?
Si ni amphibians, si ni frogs, si frogs ni amphibians.
Wewe ulifanya nini class 6?
Ah.
Ama tulikuwa tunafunza hiyo kitu wapi?
walikuwa ngoja reproduction.
Reproduction. Clock it.
Fanya hivi, riswa, riswa.
Class 6 alikuwa
Ah, nimesema tu.
Riswa manze. Riswa. Riswa manze.
Wow.
Lakini umemiss mingi vitu mingi ukiwa in your childhood age.
Walai kama walai hebu juu utafanya hizi maneno.
Like, okay, can never.
Haya, power off.
Unless uniambie
Inaitangwa power off, nikumbushe.
power of tongue.
Yes.
Oh, please, clock it.
Compensation. Unaona ushago kuna siku utapele, tuseme umepata boy.
Amekumaki, yani mshamakiana. Hii ni ile yenye mapenzi na waka nari.
Inanoga kunoga.
Utulie, niangalie.
Ehe.
Mumeenda tuseme hadi boy amekupeleka kwa wazazi wake, mmejuana. Yaani hii kitu ni serious.
Eh.
Boy upate, yeye ni mdufu mpara ro, mkienda ushago, yeye ni mdufu mpara ro. Na anaku make uingie hapo. Unajua mapenzi itafanya uingie.
Uko sure?
Eh, walai, walai, mapenzi wewe, mapenzi wewe.
Mapenzi na ujinga.
Utakuwa engaged, yani uko hivi.
Kama kifuniko ya gas.
Mapenzi na ujinga inakujika hivi.
Nakuanga hivi bibi mtu ananga sense.
Walai, ukiingia kwa mapenzi sometimes akili yako inapoteanga.
Akili, exactly.
Mimi mtoi mwenyewe, yes, sikuwa kubalishwa kushika matope nafanya mpaka hivi. Alafu tudoli, mimi sikuwa naingia kwa mto.
Sawa badi, sawa, sawa.
Sasa nikuulize, hadi umbo hujakimbizwa nayo, hadi umbo hujakimbizwa nayo.
Huyu ni nani?
Hebu ni tuko na yeye.
Kwani mlikuwa mnafanya nini watoto?
Mimi nimekimbizwa, mimi funny enough nimekimbizwa na ng'ombe. Sijui duck.
Ushatolewa siaka na dogi?
Uje hadi ducks.
Ducks ni zimoini haras.
Ujekimbizwa?
Hujakimbizwa na dogi.
Kwani how was your childhood?
Nyuma
Yaani ulikuwa shinda tu kwa nyumba kwa Comelon.
ni guy kwenda huko.
Na tivile
Ile iko na rasa hii.
Funny enough, I have good blood with dogs and cats. Mimi nilikuwa kimbizwa tu na nini na ng'ombe. Funny enough, nikituma kwa duka ama kwa soko nikiwa mdogo.
Wa? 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 All right.
Mi kuna siku nimetolewa mbio na umbo, yani sawa.
Dogi, nikuulize, mko na manzi yako mnatembea, mko hizo tu ma love birds vibes hizo. Dogi yetu imetokea tu huko. Sasa tusikie side yako Mejja. Uko na manzi yako umemshika, umemkumbatia vizuri. Na safari hili.
Hey. Ni Motina ama ni German Shepherd?
Motina, Motina.
Motina, Motina.
Cheki, nikwambie manzi, hakuna otherwise. Tutoke mbio.
Kifuate.
Cheki, wewe nifuate.
Hadi mimi siwezi kubeba.
Manze.
Twende nayo niangalie nyuma.
Jusa, hebu sasa tuseme wewe ni ule agae mko uko na dem mbigi, utambeba.
Eh, zi.
Tena si hadi yako na miguu. Toka siaka. Mimi siwezi umwa na dogi in the name of
So si nyinyi si wale we I'll protect you as my girl.
Ujinga. Oh. Ndakuprotect pale pengine umbwa.
But si hapo kwa umbwa.
umbwa.
Okay.
Umbwa hapa ni kitu hadi juu kaa nyinyi wapenzi.
Basi you're not real gentlemen kama mwezi protect
Uzuri na provide.
Mwanaume ni jina, mwili ni yangu.
Uzuri na provide.
Una provide.
Hiyo ingine kwani hukufunzwa mbio?
Ati acha niulize swali like siko ubaya.
Ulikuwa hukufunzwa mbio.
Let me ask. You girls mnasemanga mmeenda place. Let's say a date with a guy.
Okay.
Wewe tu na kirere yako tu kutoka kwa nyumba, hujabeba sweta. Na tumeenda date. Umekaa, mimi nimevaa trench coat yangu safi. Unapigwa baridi hapo ati be a gentleman.
Na si unampatia, si unampea like
Eh, si nitapatia trench coat kwani?